Wanachonga sana juu yangu, watu wanapaka tope jina langu, watu wanataka nimkosee Mungu wangu, wanataka potosha dira yangu.
Achana nao. Achana nao. Achana nao. Achana nao.
Hey, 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 DJ, fanya mavitu watu wawe dance, piga Bongo Flava nas katika kumbi zote Friday mpaka Sunday. Anakuja, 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 anakuja.
Sister P.
Nakuja Sister P katika fani kwa kishindo. Masista du, mbona mnakuja kwa nyodo? Sister P nataka toa kipondo, microphone nashika kwa madoido, taratibu P na mwaga dondoo, kisanii najivika uko mandoo. P Funky nipe biti lenye kishindo, lenye ujazo, kishindo misili ya nondo, au sio? Sister P in the house man, wananiita P Matata kwa sasa. Vipi,
Mna swali? Mna swali?
kuna mwenye swali?
Pengine Sister P kaolewa. Vitu kama hivyo.
Ah, sio lazima kaolewa. Kuna mtu mwenye swali?
Fresh, eh?
Inaonekana hamna mtu mwenye swali. Sasa nataka kuambia kitu kimoja.
Okay.
Wakati sisi tunaimba kule, kuna watu wanafurahi sana sana, wanakuja wanakwambiaje, mliondoka na mziki we, mliondoka na mziki wenu. Sisi ndio tulisema na mziki wetu na tunataka turudishe mziki wetu. Tarehe 14 mwezi wa 5 kinawaka hapa ndani ya Gwambina Lodge. Msikose hii kitu, hakuna asiyeijua, kila mtu anaijua, balaa letu analijua, wadhamini watakuja tu wengi kwa pamoja. Jamani, Bongo Legendary Music
One love.
Festival.
ya kale.
Nizabu.
Yeah.
Machizi kibao tayari shagombana nao, sijui ni nini, labda ni ya rumbaya zao. Wengine wananita mitozi, eti na za kifadha, alafu mimi na mapozi. What? Sikujua nini kinachosababisha maisha yanakwenda tu, mi bado nadatisha, kumbe naweka bifu, tuko mahomies, wakati nikikaa nao napiga some stories. Joseline, nite basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, yeah. Joseline bwana, tukutane pale tarehe 14 mwezi wa 5. Hatari.
Okay, kuna swali hapa.
Yeah, man. Alikuwa fresh ukijumlisha na keshi, msafi, ukimwona utampa tu respect, ni mcheshi, na alikuwa anapenda sketi, anapenda mitungi, lakini si mtu wa vijiti. Kiakili yupo safi, klasi namba 1, na alikuwa anatembea na mmoja baada ya mmoja. Haijulishi we ni nani, haijulishi kwa tajiri au masikini, huwezi kuona hivi hivi, haijulishi we ni nani, ukipata ukimwi ni kifo.
Wow.
She got a long black hair and great eyes. Ukimcheki umbo lake huwezi kurealize. Huyu mtoto nataka kuwa my man, nipo wazi. Inamaanisha nobody can stop me mzazi. Anapenda white shirt, blue jeans, blue blouse. Akiwa na move hivi kama alikuwa analeta mashaus. Mikono anaitupilia mbali, anakunja ndita lakini bado mkali. Namfuata na babe, babe, babe. I love you so much.
Hodi, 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 hodi. Bongo Flava. Si kama ujua Jesus Christ mnuni Jesus, si kama ujua Beckham ndani ya Real Madrid, si kama ujua Bush ndani ya Baghdad au Papa John Paul tupe poni. Si kama ujua Osama WTC to Pentagon, nakuja kama sijui nani, nakuja kama siji kama nani kirusi hii kifaa mikosi. Nguvu ninazo, sababu ninazo, uwezo ninao na nia pia ninao. Nakuja kufololo fololo Mike Z yo. Kwa ubisi na hasira nakomeza video mimi naja ye. Karibuni sana, tuko pamoja sana, asanteni sana.
Bana, mimi naitwa PNC Shino wa zamani kisasa, au vipi? Wala mimi sina hila, ila nafsi yangu inanituma kusema ya moyoni, wala sina kisasi. Nashukuru Mola huku nilikotoka na sasa nilipofika. Kitana shati ya so na kinukisha bara shikoni pia zindikosa zijuma uso. Nasema oh mama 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 mama, haya maisha. Usiku silali bila kukuona, udhofu wa hali nkikuna napona. Baby tafadhali kazi zenje noma noma. Asina nambi baby, mbona mimi nilishakueleza yangu toka moyoni.
Pamoja tarehe 14 mwezi wa 5 na mimi nitakuwepo. Nitakuwepo kuwakilisha vizuri tu.
Okay. Sawa. Pasha.
Maswali mengi nauliza, moyo kwangu naumiza, mimi nabaki tunalia solita.
Pasha.
Kila mtu atachagua nyimbo yake hapa.
Hatari. Leo ni ladha juu ya ladha. Okay. Pasha.
Washa na hakuna kunishusha, au sio? Kama pesa ushangai, gali kwako si thamani, unaendesha toka zamani, udanganyike na nini? Penzi unalonipa mimi sijitambui, ni penzi unayonipa mimi sijielewi, ni bwana, kama kawaida, Pasha mtoto wa Mtwara nitakuwepo tarehe 14 mwezi wa 5 na mambo yote yatakuwa ni soda na Gwambina. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ambao walikuwa wanafuatilia muziki kuanzia kitambo, na sio tu wapenzi wa muziki wa sasa kitambo, tunawakaribisha mpaka mashabiki wa kizazi cha sasa hivi, kwa sababu tunaamini wasanii wa sasa hivi wamejifunza mengi sana kutoka kwa sisi kaka zao ambao tulitangulia kwenye game. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote, mashabiki na wadhamini pia tunawakaribisha waweze kusupport jambo letu, kwa sababu kama mnavyoona wasanii wako wengi sana na mjua wako wapi, lakini wameamua kujioni pamoja kuongeza nguvu na kuweza kuleta hamasa katika Bongo Flava yetu, au sio bwana? Tunajua katika nchi za wenzetu wasanii wa Kongo wanaheshimika sana, lakini hapo Bongo ni kama wanadharaulika. So tunaamua kufanya hii tamasha ili kuweza kuamsha ile hali na kuweza kurudisha thamani ya wasanii wa kitambo. Kwa hiyo tunakaribisha watu wote. Okay. Dar es Salaam kuna rembo kibao, nimezunguka nishakutana nao, wenye uzuri kila sifa tena na pesa zao, mimi sina mpango nao, si vibaya kumpenda mtoto Hidaya, nasema si vibaya kumpenda mtoto Hidaya.
Okay. Bongo Legendary.
Music Festival.
Ya kale.
Sahabu.
Ya kale.
Sahabu.
Bwana Misosi in the house.
Sauti ya ghetto, sauti ya mtaa, kiepe ya isaba mpaka kiazi hakionekani. Hatuko matangani msibani wala hatumalizi 40. Tarehe 14 au sio mwezi wa 5 kinanuka hapa au sio? Wanasemaje? Huu ni upe wangu tu nitoke namna gani? Nasema upe wangu.
Toke namna gani?
Bwana Misosi sana imba.
Toke vipi?
Siku nyingi najiuliza.
Toke vipi?
Gwambina Lonji tarehe 14 mpate kunielewa. Mabinti wa Kitanga wanajua kujipamba mama, kwa mapozi wanatamba, kwa mapenzi Misosi natia kitu nachofanya Mungu yuko bize Eh bana, tunasema hivi hata hao wanao trend leo sisi ndio tumechonga barabara.
zaidi yako.
Unayemsifia sasa hivi ujue sisi tumepambana na huu muziki. Kwa hiyo sisi tunaomba mashabiki wetu wakaribie hiyo tarehe 14, tunataka tuwaonyeshe kwamba kiepe haisaba mpaka kiazi hakionekani. Bless.